Karibuni tena ndani ya 044 TV Kenya. Hapa ndio kuna taarifa kemkem. Langu jina ni Mjukuu. Andamana pamoja nami hadi tamati nikufahamishe mengi kwa ulingo wa kisiasa ya taifa la Kenya, jinsi hali ilivyo. Kama ni mara yako sana kuomba, nipe support, subscribe, like, comment, share video. Ndugu yangu Homa Bay na Migori, nataka niweke wazi bila uoga ya kwamba tusipojitadhari, na hii nataka nielekeze majembe zangu kwa Raymond Omollo kwa sababu anatoka Homa Bay na anatoka Luo Nyanza, ambaye anafaa kufahamu tatizo la usalama. Naibu ama deputy ama naibu ya gavana wa Homa Bay juzi alivamiwa na majangili, walivamia gari lake, lakini ni kama alijua mapema, hakukuwepo katika ndani ya hilo gari lake, ikivamiwa na wakora ambao walikuwa na silaha hatari ya bunduki. Unafaa kujiuliza kwa nini hizi siasa ya uvamizi inazidi kuenea maeneo ya Luo Nyanza, haswa North ama South Nyanza, Homa Bay, Migori. Ndugu zangu, lazima tuweke mambo bayana. Mimi nataka nilaumu Rais William Ruto, nataka nilaumu Raila Odinga, na nataka nilaumu Raymond Omollo. Three people nataka nilaumu sana. Raila Odinga na William Ruto na PS Omollo wanajua tatizo la ukosefu ya usalama ambayo inafanyika kule Migori, ambayo inafanyika kule Homa Bay. Mliona juzi ya kwamba Rais William Ruto alirushiwa kiatu na mambo ikanyamaza. Ninasema kwamba Ruto angetoa makucha ndiye kuwe funzo kwa wanasiasa wa Jaluo. Vile vile nataka niseme ya kwamba mambo ya vurugu, watu kupigwa Homa Bay kwa matanga na watu kutekwa nyara na watu kupigwa na kuvamiwa gari ya naibu ya governor Oyugi Magwanga juzi usiku maeneo ya Oyugis. Nataka niambie Mheshimiwa Rais William Ruto, wacha kuangalia kura, angalia usalama ya mwananchi wa Kenya. Mheshimiwa Rais, afadhali upelekwe nyumbani, lakini wananchi wamebaki na utulivu ya usalama na maendeleo na biashara zao kusonga mbele kuliko kuangalia kura jinsi utachaguliwa mwaka 2027 na ukosefu na jangili, magaidi wanazidi kuchipuka maeneo ya South Nyanza, Migori, Homa Bay, kwa sababu unaangalia mambo ya political gain. Mheshimiwa Raila Odinga anafahamu, anajua vyema, kwa sababu juzi Raila Odinga alisema ya kwamba wazi ya kwamba anafahamu wale waliohusika na kuua mbunge Ong'ondo Were. Swala maana uliza Raila Odinga, kwa nini hujapeana taarifa kwa makao makuu wa upelelezi ili wakamate wao ambao walihusika na kuua mbunge Ong'ondo Were? Madai ambayo Raila Odinga alitoa siku ya maziko ya mbunge huyo. Vile vile nataka niseme ya kwamba hawa wote ambao wanaleta vurugu ya kwamba utapata kwamba wanahusika na wanasiasa ambalo kambi ya Raila Odinga ama kambi ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Hakuna jinsi watu watavamia na kupiga watu na wasichukuliwa sheria ama kuchukuliwa hatua. Inamaanisha political wanafahamu hao, maybe wengine ni wafuasi zao ama ni watetezi wao. Ndio maana nasema ya kwamba Homa Bay lazima Mheshimiwa William Ruto na serikali lake watoe makucha kwa mambo ya usalama ya viongozi na usalama ya wananchi kutoka maeneo ya Homa Bay. Ujinga kama hii sijawahi ona Siaya. Ujinga kama hii sijawahi ona Kisumu, kwa sababu anaongozwa na Profesa Siaya, inaongozwa na wakili Mheshimiwa James Bob Orengo. Kisumu inaongozwa na Profesa Peter Nyong'o, wazee ambao wako na ukomavu wa kisiasa, hawana ujinga, hawana nonsense. Ningependa kuambia Rais William Ruto na Raymond Omollo, mkijaribu kunyamaza ama mkizidi kunyamaza, nataka niseme kwamba kuna siku moja itawakuta tena kule Homa Bay, kwa sababu the more mnanyamaza, the more hizi vikundi wanamea pembe. Wakimea pembe watakuja kwa mkutano ya rais, wataanza kuharibu jinsi walirushia rais kiatu, ambapo nalaumu rais Rais angetoa makucha, angetandika watu kweli kweli, ili heshima ikuwe ya kwamba rais sio mtoto ama rais sio mzee ya kijiji. The way Mzee Jomo Kenyatta alifanya Kisumu, heshima ilidumu, wajua kwamba rais sio mtoto wala rais ni rais wa Jamhuri wa Kenya. Rais lazima apewe heshima hata ijapokuwa unamkosoa. Ndio maana nikikosoa Rais William Ruto, ninamkosoa na heshima kama kiongozi ya taifa la Kenya. The way nikikosoa Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga, nakosoa kwa heshima, najua ya kwamba ni kiongozi pia wa taifa la Kenya. Nikikosoa Raymond Omollo nakosoa kama waziri wa usalama ambaye pia ni kiongozi ya taifa la Kenya. Ndio maana nataka niambie Raymond Omollo, unafahamu tatizo la ukosefu ya usalama? Mwaka jana kama sio Disemba ni Novemba, tulipoteza mtu ambaye alikuwa ni rafiki ya waziri wa fedha John Mbadi Ng'ong'o, aliuliwa kwake mbele ya mke na watu wakukatakatwa na panga, kisha jamaa wakatoweka. Hadi wa leo jamaa alisikwa, lakini waliohusika na mauaji ya ule jamaa ndani ya chumba chake hawajakamatwa hadi wa leo. Nasemaje? Upotefu ya usalama, siasa chafu inafanya Wajaluo wanakuwa maskini. Na nataka niombe Raymond Omollo, ndugu yangu Wuka Nyipir, daktari, toa makucha ili wananchi wale wabaki na usalama, lakini wanasiasa finya sehemu zao za nyeti. Hatutakaa wakati tunapoteza umuhimu no mambo masuala ya ulinzi ya wananchi kwa sababu wanasiasa upotofu ya usalama. Ni uchungu kama naibu ya gavana anasa kuandamwa na risasi gari lake kwa mambo ya mauaji. Nataka niseme kwamba Commissioner Nole Kulala anafaa kubadilishwa kule Homa Bay kwa sababu wamezoeana na wanasiasa, hafanyi kazi lake, anaona kwamba huyu ni governor bana support serikali. Tunataka wrong number. The way Natembeya alikuwa na deal na wanasiasa kule maeneo ya Rift Valley. We need somebody like Natembeya kule Luo Nyanza, mtu ambaye anafaa kukomesha vurugu, uchochezi ya kisiasa na malumbano katika kwenye hafla ya kisiasa na malumbano katika kwenye hafla ya matanga. Lazima ikomeshwe mara moja kule maeneo ya Luo Nyanza, asua Homa Bay, Migori. Lazima ikomeshwe kabisa. Picha mbaya kama mtu anaweza toa kiatu kurushia Mheshimiwa Rais kisha mambo ilinyamaza hivyo, lazima ikomeshwe. Na haya ni njama ambayo inapangwa na wanasiasa, sio wengineo. Ndugu yangu, hakuna mwananchi ambaye anaweza toa kiatu chake kurushia rais kama haijapangwa na mwanasiasa fulani. Langu jina ni Mjukuu, hii ni 044 TV. Kaa hapa nitakufahamisha mengi. Lazima William Ruto atoe makucha, lazima Raymond Omollo atoe makucha. Sio lazima wachaguliwe na watu wa ODM, sio lazima wachaguliwe na Wajaluo, lakini watachaguliwa kama wameleta usalama na usawa, sio kuprotect kura kwa sababu tamaa ya wanasiasa fulani wanamuhusia rais uoga ya kwamba usipo tufanyie jinsi utakavyo hatutakuunga mkono. Lazima rais wa Jamhuri wa Kenya aseme ya kwamba yeye ndio commander in chief, rais wa awamu ya tano, atoe makucha na serikali yake kukabidhi na kukudili na kufinya wanasiasa kutoka Homa Bay na wanasiasa kutoka Migori. Langu jina ni Mjukuu.